Ilikuwa shangwe, vifijo na nderemo kwa wakaaji kukaribisha manispaa mapya ikiwemo Luanda na Kaimosi. Kaunti ya Vihiga kwa sasa imeweka rekodi mpya kwa kuwa na manispaa tatu ikiwemo Vihiga, Kaimosi, Luanda chini ya utawala wa Gavana Daktari Wilber Ottichilo. Ukuaji wa miji ni mojawapo ya manifesto ya Gavana Daktari Wilber Ottichilo aliyotoa kwa wakaaji wa Vihiga mwaka 2017 wakati wa kampeni.
I will also request you humbly to unveil the municipality charter.
Baadaye maishani, chanda chema vichwa pete.
Kulingana na mujibu wa sheria ya maeneo ya mijiji na majiji mwaka wa 2011 iliyofanyiwa marekebisho kifungu cha katiba 184, Kaimosi na Luanda ikazaliwa.
Protecting public infrastructure, keep the town clean, support responsible development, honor approved obligations, and hold municipal institutions accountable with dignity and patriotism. Let us work together as we build a Kaimosi, a Hamisi, and a Vihiga that our children will be proud to inherit.
Ujio wa manispaa mpya mbili umevutia maoni tofauti kutoka kwa viongozi wa kaunti ya Vihiga na wakaaji kwa ujumla.
Attracts investment, supports business, and creates opportunities for our sons and daughters. But this achievement should not be the end of the journey.
Na Bwana Gavana, asante sana kwa kuletea watu wa Vihiga municipality tatu sasa. Mimi niseme hivi nikienda kuketi kwamba manispaa hii inaenda kuleta manufaa mingi sana, mnaenda kukuwa matajiri kwa sababu
Charter ya municipality itakusaidia kupata maendeleo ya Cheptulu, maendeleo ya Kaimosi University, maendeleo ya college, maendeleo ya TTC.
Hii tumeshukuru Gavana Ottichilo kuleta municipality hapa Cheptulu. Tuko na tunafurahia kwa ajili hiyo municipal itaandika watoto wetu. Tunataka at least watoto wetu wapate kazi. Kuna wale wanahangaika tu hapa.
Japo mugala utamua, haki usimunyime. Gavana Ottichilo aliyavulia nguo kwa kuahidi na hakuwa na budi kutimiza.
Now, therefore, in exercise of the powers conferred on the county governor by Section 9 of the Urban Areas and Cities Act and all other enabling provisions of law, I, Dr. Wilber Khasilwa Ottichilo, EGH, Governor of Vihiga County, do hereby ordain, declare, and direct that Luanda has been conferred with the status of municipality by grant of the
kwa mara nyingine kina
La Kaimosi na Luanda sasa inatarajia kushuhudia maendeleo si haba kwa kuwavutia wahisani nchini na nchi za kimataifa.
Municipality ni kitu mzuri bandu befwe. Municipality ndio maendeleo kamili, kwa sababu hii iko na ratiba yake, iko na budget na funding yake, iko na inawezesha sasa His Excellency the Governor and the board and the people who will be ahead kwa hiyo mradi kuweza kuongea hata na World Bank ili pesa zikuje dedicated to this municipality.
Gavana Ottichilo ametwika jukumu idara ya mashamba na mipango ya ardhi na miji ikiongozwa na Waziri Profesa Mike Irabo kwa kumpa makataa ya miezi 6 kuhakikisha bodi ya usimamizi imewekwa kulingana na mujibu wa sheria ya miji.
Nimesikia hapa tutashikilia kwa miezi 6 peke yake. Huyu waziri amekuwa hapa, atashikilia kuwa kwa hiyo municipality for 6 months. Within 6 months tunataka tuchague wale wa board members ambao watarun this municipality.
Bungoma, Kakamega, Trans Nzoia is part of Western, so I'm the chairperson of that caucus. So this gives me strength now that we have two additional children. And we are happy that today you are giving birth to Kaimosi. I know you are loaded. The doctor will be doing another operation for you to give us Luanda tomorrow. And before the time lapses, will give us one or two more so that we embrace areas like Kiambu where there are several municipalities.
Kaunti ya Vihiga imeshuhudia maendeleo si haba kwa hatamu ya Daktari Wilber Ottichilo. Si kilimo, si masomo, si miundo misingi na kadhalika. Amesalia na chini ya miezi 13 kuhitimisha hatamu yake ya uongozi wa kaunti ya Vihiga. Vihiga imeshuhudia kazi yake bora na wala si bora kazi. Makala haya yameandaliwa nami Moses Akidadi, kaunti ya Vihiga.